Mimi ni kondakta wa gari, naitwa Isa Raji. Gari yetu ilifeli upepo tangia kule juu kule mlimani, ikashuka moja kwa moja mpaka maeneo haya hapa, tukakutana na wanafunzi. Tulipokutana na wanafunzi, dereva kwenye kuhangaika kuwakwepa ikamtoka mkononi. Ni gari aina ya Fuso Tandam, ilikuwa inatoka Kahama inaelekea Arusha. Tulikuwa wawili, mimi na dereva. Mimi nimetoka ni mzima, lakini dereva ndo wako kwenye harakati za kumtoa pale na yeye ni mzima.
Mimi naitwa Zainabu Abdalla, ni mkazi wa hapa Sigino. Nikasikia kishindo, niliposikia kishindo nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakuta vumbi kubwa sana liko juu, nikasema kuna gari labda itakuwa imepata ajali, ni gari gani? Kufika kijana wa konda wa gari akawa anapiga kelele ya kuomba msaada, ndo watu wakakimbia wakaja wakaomba, wakaanza kutoa msaada. Dereva akiwa amenasa chini ya gari, mpaka muda huu dereva yuko chini ya gari. Nikampigia jirani yangu simu ambaye ni askari ili atusaidie kutoa msaada. Ndipo walipopiga simu kituoni, tukasubiri dereva akiwa amenasa, raia wakasaidia kuokoa, lakini wakawa wameshindwa. Wameleta trekta wavute, lakini imeshindikana, dereva akiwa amenasa chini ya gari.
Kwa jina naitwa Shadi Andrea na ni mkazi wa Sigino. Na hapa ajali nyingi hupenda zinatokea kutokana na hiyo kona ya hapo. Na kona ni inasababisha na madereva huwa wanakuja, ile bamsi pale ilitolewa, bamsi ilivyokuwa imetolewa. Sasa ikawa gari zinakuja zimekwepa nyumba nyingi, mpaka nyumba ya hapo jirani iligongwa akahamia upande wa juu. Na hapa tunaomba madereva wao wanapunguza mwendo, wasiwe na kazi na kasi sana. Na jitihada nyingi tunazoziomba serikali itusaidie, iliweka jitihada ya kuchimba huo mtaro, ndio maana huo mtaro umesababisha bamsi, yani gari haijapanda kwa juu.
Mimi kwa jina naitwa Mwanahamisi Mohamed Mungwe. Ishauri serikali, kwa kweli serikali, ajali hapa zimezidi sana, haipiti mwezi magari yanaanguka. Hii serikali naishauri kutengeneza hii barabara na kuitanua kuwa kubwa, hii kona iondoke, labda inaweza kasaidia ajali hapa barabarani. Kwa kweli serikali tunaishauri tutengenezee barabara hii, iitanue vizuri, iwe kubwa, kona hii iondoke, labda itakuwa itapunguza ajali hapa barabarani.
Naitwa Sergeant Kahabi Bahati Mbupu, ni kiongozi wa crew ya leo iliyokuwa kwenye hili tukio. Tunashukuru kwa sababu tunaona wananchi sasa wameshaanza kuitambua namba yetu ya dharura, kwa maana tukio limetokea mida ya saa 12 kama na nusu na 40 hivi alfajiri. Wametupigia simu kwa wakati na sisi pia tumefika kwa wakati, tumeweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuanza kuwaokoa wenzetu. Kwenye hili tukio wameokolewa watu wawili, akiwa ni tanboy na dereva wake. Kwenye hili tukio la leo ni kenta iliyokuwa imebeba mchele tani kama 17.